Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tutazungumzia kidogo habari zenye kumgusa au kuyagusa mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa katika yanayofungamana na tabia na maelekezo aliyotuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa katika siku hizi tulizonazo zinazokaribia Rabiul Awwal au mfungo sita unaoashiria mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ameletwa kwetu hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Masiku haya tulionayo kwa sasa yanaitwa ayyamul bisharat, ayyamul bisharat, siku za bishara, siku ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitu vingi vimetoa habari ya kuja kwake na kudhihiri kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa siku hizi zinaitwa ayyamul bisharat, ambazo kwa leo tunataka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu katika tabia zake na katika akhlaqi ambazo Mwenyezi Mungu kampamba nazo, ili awe ni kiigizo kizuri kwa walimwengu wote, na iwe ni njia ya watu kuona kwamba mbele yao wana kioo ambacho wanajitazamia katika kioo hicho, katika kuona uzuri wao na ubaya wao. Na kioo hicho si kingine ila ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika tabia alizokuwa nazo, ambazo tabia hizo zimekusanya zile tabia zilizoelezwa za mitume waliomtangulia yeye kabla ya kuja kwake. Mwenyezi Mungu amewataja mitume katika Qur'ani kwa sifa moja, mbili au tatu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumweleza amekusanya tabia zile zote ambazo Mungu amezieleza kuhusu mitume iliyotangulia. Yeye akamweleza katika maana ya jumla kwamba yeye amekusanya tabia zilizokuwa njema kama ilivyoelezwa katika aya 4 iliyo katika surati Nun, aya mashuhur ambayo wanaitaja sana wanazuoni katika marejeo yao na ushahidi wao juu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inayosema wa innaka la'ala khuluqin azim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia kubwa tukufu. Aya hii imekusanya tabia zote zilizoelezwa huko nyuma za mitume mbalimbali: subira, upole, huruma, upendo, pupa ya kuwatakia watu kheri, pupa ya kuwatakia watu waweze kujiepusha na mambo ambayo yatasababisha wafidikie motoni, maelekezo ya namna ya kuishi katika ulimwengu, katika maisha ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika maisha ambayo yanamweka mwanadamu kuweza kuiangalia akhira yake baada ya mwisho wa uhai wake katika huu ulimwengu. Tabia zote hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaelezewa na zimekusanywa katika kipande hiki tu cha aya hii fupi Wa innaka la'ala khuluqin azim. Namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasaidia watu wanyonge, anawasaidia watu wasiojiweza, anawasaidia wanawake wajane, anawasaidia na kuhimiza juu ya kulishwa maskini na juu ya kuangaliwa mayatima na kuwaangalia wagonjwa na wenye haja, wenye shida kubwa na wenye shida ndogo ndogo, namna ya kuwatatulia matatizo yao, na akiwahimiza masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waweze kufanya mambo hayo kama kiigo kizuri ambacho wanamuiga yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na kuitekeleza ile aya ambayo imetoa maelekezo kwa waumini kwamba wasende mahala popote ila wamwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mna nyinyi Waislamu kwa mtume wa Mungu kiigo kizuri. Yani hamna mahala nyinyi pa kugeukia, pa kupaona kwamba hapo ndio panastahiki kuigwa zaidi ya kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akhlaqi hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpamba nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yake kubwa ni kuwa yeye ndiyo kiigo cha Waislamu na kiigo cha walimwengu, sio Waislamu peke yao. Yeye ni kiigo cha walimwengu, yani walimwengu wote wanatakiwa wamwige mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao walifanya juhudi za kujipamba na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwiga ukweli wa kumwiga na kumfuata inavyotakiwa kumfuata, hawa wamefanikiwa sana katika dunia yao na watafanikiwa vile vile katika akhira yao. Na wale ambao kwamba wamekwenda kombo, hawakuweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao, hawa wana hasara kubwa sana katika huu ulimwengu, bal watakuwa na hasara kubwa zaidi kesho akhira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku uzuri wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atuepushe na kuasi amri na maelekezo ya mtume wetu mzuri, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio reference, ndio marejeo yetu. Tukirejea kwa mtume, tukamwangalia mtume, tukamweka mbele mtume, hapana shaka umma na hata taifa kwa ujumla litaweza kutengenea vizuri, kwa sababu hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama kumwiga mtu mzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa ili tuongokewe, sio tuharibikiwe. Ni kwa ajili ya kuongokewa tu, mambo yetu yawe mazuri katika maisha yetu ya kila siku ya hapa ulimwenguni, katika namna ya kuwalea watoto, katika namna ya kuishi na wake zetu, katika namna ya kuishi na jirani zetu, katika namna ya kuishi na watu wa dini nyingine wasiokuwa Waislamu, katika namna hata ya kuishi na kuangalia umuhimu wa viumbe vingine, namna hata ya kuishi na viumbe vingine, vichungwa vingine tulivyo navyo, mbuzi, kondoo, ngamia, ambao tunawamiliki, wale wana haki zao ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha tukae nao namna gani, tuwafuge huku tukiangalia haki zao ni zipi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sehemu ukimpeleka, utamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam analingana na sehemu hiyo na amekaa vizuri katika sehemu hiyo, na katika kumfuata katika eneo hilo, basi kuna kufuzu na kufanikiwa kulikokuwa kukubwa.